Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Nipende kuchukua nafasi hii tena kukukaribisha katika kipindi hichi. Tufumbe macho tuombe. Baba, nina kila sababu za kusema asante kutupa neema tena nyingine kuweza kuiona siku ya leo. Tunaomba katufungue akili tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Naomba ukaanze nasi, ukamalize nasi. Amen. Basi kama ilivyokuwa siku ya leo tutajifunza somo linalosema matokeo ya laana. Ni vizuri tujue nini maana ya laana. Laana ni dhihirisho la nguvu mbaya zinazotokana na uovu au makosa makubwa. Laana ni dhihirisho la nguvu mbaya zinazotokana na uovu au makosa makubwa. Tutasimamia andiko la Yeremia 17 mstari wa 5 nao unasema, Yeremia 17 mstari wa 5 unatuambia, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa, Bwana asema, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu huyu ambaye kwake mwanadamu ni anampa nafasi kubwa kiasi ya kwamba hata Mungu anakuwa na nafasi yoyote, anampa 100% katika maisha yake. Na utagundua hivyo, unakuta kuna mtu labda kwenye mahusiano akiachwa, labda wamegombana, wakakorofishana, wakapishana, unapotokea kuachwa, mtu yule anakuwa anaishi kwenye maisha ya taabu sana. Kula yake inakuwa ni shida, kuvaa kwake inakuwa ni shida, kufanya kazi kwake inakuwa ni shida. Au inapotokea tatizo la ghafla, yamkini labda gari imefunga breki ghafla au ameteleza, yeye anataja jina la mtu baada ya kutaja jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unajua kabisa huyu mtu ndani ya moyo wake amemweka Yesu au amemweka mtu fulani. Unakuta mtu mwingine akiteleza anataja jina mama yangu, mwingine anataja baba yangu, wengi sana anataja la mama yangu. Mwingine anaweza akataja Yesu wangu. Ni kwa sababu yeye ndo amemweka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo hana tegemeo lolote katika maisha yake isipokuwa ni Yesu. Sasa kumbe kitendo cha kumtegemea mwanadamu kinakupelekea kupata laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tunaona kwamba kuna mwingine inawezekana mpendwa wake akatangulia mbele za haki kwa sababu yeye amemtegemea kwa 100%, unakuta hasurvive baada ya pale. Hasurvive. Matokeo yake inachotokea ni laana inomvaa na yeye mwenyewe anakuja kufa baada ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kumtegemea mtu kuliko kumtegemea Mungu katika maisha yake. Haleluya. Sasa mpendwa, ni vizuri tumtegemee Mungu kwa 100% na sio mwanadamu. Na wengine wanakipata shida wanakwenda kwa waganga, kwa sababu tegemeo lao wameweka kwa waganga. Kitu nataka kukuambia, Mungu hawezi kutoa msaada wote bila kumtumia mtu, na kadhalika na shetani hawezi kutoa msaada wote bila kumtumia mtu. Kitendo umepata shida ukaenda kwa mtumishi akakusaidia, ni anamwakilisha Mungu kupata msaada kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapendwa wa siku hizi wameweka tegemeo kwa mtu lakini sio Mungu, kiasi ya kwamba asipoombewa na mtu fulani, yeye anaona huyu mtu hapana, huyu hawezi kuniombea nikafunguliwa, hapana, hawezi kuniombea nikafunguliwa, huyu hawezi kunihubiria nikamuelewa, hapana, lakini mtu fulani nikimhubiria nitamuelewa. Ameweka tegemeo kwa mtu na sio kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Tunapaswa wapendwa, tuweke tegemeo kwa Mungu ili tusije tukapata laana ambayo Bwana anasema hapa katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Ukiendelea Yeremia 48 utakutana na laana nyingine hapa. Yeremia 48 mstari wa 10 nao unasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukifanya kazi ya Bwana kwa ulegevu unajichumia laana. Kuna watu wanafanya kazi ya Bwana. Shida sio kufanya kazi ya Bwana, shida ni kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kufanya kazi ya Bwana sio kikamilifu. Ese wewe kazi yako ni kuimba, wewe ni mwimbaji, lakini angalia juu ya huduma unayofanya uimbaji, unaifanya kiuvivuvivu, kiulegevu. Wewe ni mhubiri, angalia kazi unayofanya ya kuhubiri, kufikisha ujumbe wa Mungu, unaifanya kiulegevu legevu. Na ukifanya kiulegevu huwezi kuona matunda katika utumishi unaofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka tufanye kazi yake kiukamilifu. Ukiwa umepewa wito wa kanisani, labda kutunza wahitaji, fanya kiukamilifu. Ukiwa umepewa wito wa kuimba, imba kiukamilifu, usifanye kiulegevu, pasipo kujali unapitia situation gani ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiseme mimi sina kazi. Mungu as long as amekupa neema kufika mpaka siku ya leo, ana jambo ambalo anahitaji ulifanyie kazi. Hajakuacha bure, bado hujamaliza kazi. Ndio maana amekuacha mpaka leo bado unaishi. Na kila mtu ana kazi hapa duniani. Kama Bwana Yesu alipokuja duniani alikuwa na kazi ya kukomboa. Na wewe mwenyewe una kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kuescape. Kama hutofanya kazi ya Mungu, basi utafanya kazi ya shetani. Huyo anaosema hana kazi ya Mungu, basi ujue anatumika kwenye kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa duniani kuna aina ya watu wawili. Kuna watu wanaofanya kazi ya Mungu na kuna watu wanaofanya kazi ya shetani. Na maana wanatimiza kusudi la shetani na wengine wanafanya kwa kutimiza kusudi la Mungu. Lakini cha ajabu, ukifanya kwa ulegevu kazi ya Mungu unapata laana. Sijajua upande mwingine, inawezekana na huko kaa hivyo hivyo, sababu wazungu wanasema vice versa is true. Ukifungua kitabu cha Nehemia, kitabu cha, ngoja tusome kwanza Mwanzo, tuone Mwanzo hapa. Mwanzo 3 mstari wa 17 nao unasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kitendo cha kufata maelekezo ya mtu wa karibu yako ambao sio Mungu aliyokupa inakupelekea kupata laana. Laana katika ardhi ambayo Mungu amekubariki kuwa nayo. Unashangaa vitu haviendi katika sehemu Mungu alikubariki kuwepo, ni kwa sababu ya kutokutii maelekezo aliyokupa na ukafuata maelekezo ya mtu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anatumiaga mtu wa karibu, hawezi kutumia mtu wa mbali, anatumia mtu ambaye anakufahamu wewe ABCD. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kupitia yule akuangushe katika kutimiza kusudi la Mungu.
Sasa watu wengi wamefata maneno ya watu wa karibu baada ya kufata maelekezo kutoka kwa Mungu. Haleluya. Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Laana inaingia katika ardhi kwa sababu ya kosa la kutokufuata maelekezo ya Mungu na ukafata maelekezo ya mtu wa karibu. Ni mara ngapi umefuata maelekezo ya mtu wa karibu na ukashindwa kuona matokeo yale ya Mungu ambayo anahitaji yatokee? Ukaona katika hiyo sehemu ni kuna ugumu. Mpaka mwingine anafika tu anasema kwa nini nisiame tu eneo? Naona hapa ni nuksi, vitu haviendi, kila kitu kinaharibika. Kumbe kwa sababu ya kutokufuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekubariki, umepata kazi, lakini hutaki kutoa fungu la kumi. Hutaki kutoa sadaka. Lakini kumbe Mungu alikubariki huyo huyo ndo anakukumbusha juu ya kutoa ili kuimarisha agano lake na wewe. Yeye ndo alokuwezesha kupata nguvu za kupata utajiri. Iweje sasa hivi hutaki kumtolea Mungu? Matokeo yake unakuta hizo hela hazikai. Ufanye kitu cha maana. Matatizo yanaibuka kila itwayo leo. Kumbe ni kwa sababu gani? Umeshindwa kufuata maelekezo ya Mungu, ukafuata maelekezo ya mtu mwingine wa karibu, au wewe mwenyewe ukaichukulia maamuzi ya kutokufuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukifungua kitabu cha ngoja tuangalie kitabu cha Hesabu, Hesabu 23. Hesabu 23 nayo inasema mstari wa 8, unasema nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumue yeye ambaye Mungu hakumshutumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna watu ambao kama Mungu hajawalaani, wewe huwezi kumlaani. Hiyo laani yako ni kazi bure. Hauwezi ukamshutumu Mungu ambaye Mungu hakumshutumu. Na ukifanya kitendo kama hicho, hiyo laana haiwezi kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wana tabia ya kulaani. Sasa kama ishivyo Mungu, acha hiyo tabia ya kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha tabia ya kulaani. Unabidi uwe mtu wa kubariki, mpendwa. Uwe mtu wa kubariki kila itwayo leo. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 11. Kumbukumbu ya Torati 11 mstari wa 26. Nao nasema, nikamwona Bwana nikasema, E Bwana Mungu, usiwa. Kumbukumbu ya Torati 11, sorry, 11 mstari wa 26, 26 mpaka ya 26. Anasema, angalieni nawawekeni mbele yenu hivi leo baraka au laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizao leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu kengeuka katika njia niwaagiziao leo, kwa kuandama miungu mingine msiyojua. Kitendo Mungu kwanza anakupa option ya kuchagua laana au baraka. Kitendo cha kutokutii maagizo ya Mungu tayari umejichagulia laana. Hapa tunaona habari za watu kuabudu miungu mingine, na maandiko yapo wazi, anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni Mungu alikuwa anaelezea hapo. Lakini unapokengeuka na kwenda njia nyingine ambazo hazimpendezi Mungu, kuabudu miungu mingine, unajitafutia laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ni kwenda kinyume na neno la Mungu linavyotaka uende. Hapo unajichumia laana. Sasa jiulize, ni mara ngapi umejichumia laana? Muda mwingine unaona mtumishi anaongea na kuhusu wewe kabisa, hakufahamu, ila maneno unaona kabisa yanakugusa wewe, anaongelea maisha yako kiujumla, unaanza kumchukia Mungu. Hapana, Unaanza kumchukia mtumishi. Hapana, ni Mungu anasema na wewe ili ubadilike upate baraka na sio laana. Sasa mtu mwingine anatoka pale anaanza kumchukia mtumishi na anakoma kufuatilia maneno. Anasema kwa ibada nzima mimi ndio nilikuwa naongelewa. Kumbe mtumishi anawakilisha ule ujumbe wa neno la Mungu ili kukuepusha usipate laana, bali upate baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Fungua kitabu cha Yakobo hapa. Ngoja tuone Yakobo. Yakobo, tumuone Yakobo hapa. Yakobo 3 mstari wa 10 nao nasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Yaani haiwezekani wewe ukawa unatoa baraka, wewe ukatoa laana, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unabidi uwe mtu wa kutoa baraka. Toa baraka kwa watoto wako. Bariki kazi za mikono yako. Bariki siku. Ndio unapaswa kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio unapaswa kuwa hivyo mpendwa katika Kristo. Kinywa chako hakitakiwi kuwa vurugu, inabidi uwe mtu wa kutoa baraka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, haleluya. Ukifungua kitabu cha Nehemia, Nehemia utakutana na Nehemia hapa 13 mstari wa 2 nao nasema kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Ukimlaani mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, hiyo laana haiwezi kumfikia, itafanyika kuwa baraka tu. Aliyobarikiwa na Mungu amebarikiwa, hawezi kumlaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hawezi kumfikia hiyo laana. Basi tushukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Baba, nina kila sababu za kusema asante kwa ajili ya msikilizaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Ninaomba Bwana Yesu, ndani ya kinywa chetu ukaweke maneno ya baraka katika maisha yetu kila itwayo leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninakataa kila roho zote za laana zinazofuatilia katika maisha yake, katika kazi yake, katika kazi iliyombariki kwa nayo, katika maeneo ambayo yupo. Ninaikataa roho ya laana, haina mamlaka juu yake. Ninaondoa roho ya laana, haina mamlaka juu yake. Ninambariki kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, maana kabla sijaomba ushalijua hilo.